Tunaenda siku ya 25, nako kwa hii tenzi ya 17 inasema yani namwandama Bwana. Yani bado tuko katika zile ahadi za Mungu. Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Na sijamuona vile Daudi alisema hajaniacha hata mimi Jardine. Nikaona ati nimepungukiwa, nimekosa. Vile Daudi akasema nami sijaona mwenye haki wa Mungu akiwachwa. Mungu hawezi tuacha. Atakushika mkono, atakupigania, atakuwezea. Wengine wanagomea chakula. Tamka mambo mbele za Bwana asubuhi. Tamka, tamka, hata kama utaweza sifu, itisha damu katika maombi. Maanake ni maombi ya uregesho. Itisha damu. Pengine ulikuwa unaomba, unafunga, lakini sasa ukianza asubuhi saa 2 ushasikia njaa, kwa sababu adui hataki ukaweze kufanikiwa. Na tutaenda kule kilindini, manake hivyo usiku kucha hata mtumishi wa Mungu akaimba, Christine Shusho, usiku kucha Bwana tumetafuta. Wewe unaweza kusema siku ya 25 na labda wewe ulikuwa umepanga mimi mpaka hiyo hii na hii. Hapana. Jiachilie kwa Roho Mtakatifu kuhudumie. Sema, Bwana mimi niko hapa, unihudumie. Let God reign in your life, in your prayers. Kwa hivyo Yesu akamwambia Petero, hebu songa, tupa nyavu. Ai, akaanza kupiga makelele, hey, kujeni munisaidie, kujeni munisaidie. Baraka zitakushangaza kwa ajili ya maombi haya. Baraka za afya, baraka za mahitaji, baraka za ushindi. Mitego yote Mungu akitegua. Ningependa sana ufungue kinywa chako na kuomba siku ya leo ya 25. Yaani utupe nyavu kabisa, usiseme kama ni magonjwa mimi sasa siko mgonjwa. Tupa nyavu, yani mahali huo mtego umetupwa, hata kama ni wa aina gani, hata ikiwa ni madhabahu, hata ikiwa ni mbinu gani. Manake hivi unaona Bwana akitangaza kufunga, wao nao upangana. Unakuta kwa maombi yako watatawanyika. Manake ndio ahadi za Mungu. Kwa njia moja wamekuja, kwa njia nyingine wametawanyika. Kwa hivyo sasa we tupa nyavu. Siku ya leo ushinde ukitupa hiyo nyavu. Unatupa nyavu kwa undani, kusema lazima niachiliwe maisha yangu, nyumba yangu, mume wangu, watoto wangu, wajukuu wangu, biashara zangu ni kuachiliwa. Kila stagnation kwa biashara, kwa maisha, hata kama unataka kuanza, unasema leo ndo nitaanza. Leo imepita. Haya, wacha nitafute pesa fulani. Sasa ndo wakati huu wa kuomba. Si ati upange ni loni nitapata. Anza na kile ulicho nacho. A humble beginning. Na utaona Bwana akiachilia mwangaza wake akikuongoza. Na tuimbe basi tenzi ya 17. Imeandikwa hivi: Namwandama Bwana kwa alilonena, njia yangu ning'azia, nikimudhirisha atanidumisha, taamini nitii pia. Amini utii njia pekeni ya furaha kwa Yesu, Amini ukati giza sina kwangu, wala hata wingu, yeye mara uviondoa. Woga wasiwasi, sononeko basi, huamini nitii pia. Amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati masumbuko yote, sikitiko lote, kwa mapenzi unilipia. Badhara dhiki, vivyo ubariki, tamini nitii pia. Amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati, mimi sitajua raha sawa sawa, ila yote Yesu kumupa, napata fadhili na radhi kamili. Tamini nitii pia. Amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati, nitamfurahia na kumtumaini, majumbani na njia njia, agizo na tenda, nikitumwa wenda, huamini nitii pia. Amini utii, njia pekee ni ya furaha kwa Yesu. Amini ukati milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, milimani, mabondeni, ninafanya kazi ya Bwana. Mimi nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana Yesu nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. O migondini, mavongoni, migondi, mavongoni, migondini, mavongoni, navebonya kazi ya Bwana. Anavebonya, bonya kazi, bonya, bonya kazi, bonya kazi ya Bwana. Navebonya, bonya kazi, bonya, bonya kazi, bonya kazi ya Bwana. Amen.